Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, namwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake atujalie mimi na wewe ndugu yangu katika imani tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maamrisho yake yeye na kuyafanyia kazi. Naipa nasaha nafsi yangu pamoja na kuhusia wewe ndugu yangu katika imani tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kusimamisha sala, kisha tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kufaulu katika rehma zake yeye Allah mtukufu. Naam, ndugu zangu katika imani, leo nitakuleteni kisa ambacho kinawazungumzia wale ambao wenye kupuuza sala zao na wale ambao wenye kuziacha sala zao, kwani Mwenyezi Mungu atuambia ole wao wenye kusali ambao sala zao huzipuuza. Kisa hiki kinaanza siku moja, shekhe mmoja katika nchi fulani alikuwa akifanya safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akiwa njiani akakutana na vijana watatu ambao walimsimamisha kwa ajili ya kuomba msaada ili awachukue na yeye na wao awapeleke katika sehemu ambayo walikuwa wakienda. Shekhe yule akasimama na kuwachukua vijana wale, kisha safari ikaanza. Wakiwa njiani, shekhe yule katika stori za barabarani, shekhe yule akawauliza, enyi vijana, naweza kuwauliza maswali? Vijana wale wakasema, naam, unaweza kutuuliza, karibu ewe shekhe. Shekhe yule akawauliza, je, naweza kuwauliza juu ya sala zenu? Vijana wale wakasema, naam, unaweza kutuuliza, lakini je, tukikudanganya au tukikuongopea? Shekhe yule akasema, ikiwa mtaniongopea basi hakikatan mtaziongopea nafsi zenu na mtakuwa katika wale ambao minal khasirin, walokula hasara kubwa kabisa. Naam, vijana wale akasema, unaweza kutuuliza. Shekhe yule akaanza na kijana wa kwanza kwa kumuuliza swali, niambie kuhusiana na sala zako. Kijana yule akamwambia, hakikatan mimi sio katika wale ambao wanasali, yani mimi sisali. Shekhe yule akamwambia, hakika wewe umekufuru. Kijana yule akashangaa, mimi ni Muislamu, vipi nimekufuru? Shekhe akamwambia, hakika mara ya pili, hakika wewe umekufuru. Kijana yule akamuuliza, kwa nini? Shekhe akamjibu ya kuwa tofauti yetu sisi tuliokuwa waumini au Waislamu na wale ambao si katika waumini si katika Waislamu, ni tofauti yetu sisi ni sala. Hakika yule ambaye mwenye kuisimamisha sala huyu amefaulu, na mwenye kuiacha sala hakika huyu amekufuru. Naam, shekhe yule akaenda kwa kijana wa pili akamwambia, niambie kuhusiana na sala yako. Kijana yule akamwambia, ana afdalu minhu, mimi ni bora kuliko yeye ambaye amepita mbele ya maisha sala. Akaulizwa kwa sababu gani? Mimi akasema, mimi nasali Ijumaa hadi Ijumaa. Shekhe yule akamwambia, wa anta mithluhu, na wewe ni mfano wa yule ambaye hasali kabisa. Kisha shekhe yule akaenda kwa wapili na watatu akamuuliza, kijana watatu akamuuliza, niambie kuhusu wewe. Akamwambia, mimi ni bora kabisa kuliko wao. Shekhe yule akamuuliza, kwa nini unasema wewe ni bora kuliko wao? Akasema, mimi nasali mara mbili kwa siku. Shekhe yule akamwambia, na wewe mfano wao, kwa sababu hii ni dini mpya kabisa, sijawahi kusikia, kwani sisi Waislamu tunasali sala tano alfajiri mpaka isha, lakini hii ni dini mpya kabisa, wewe kusali sala mbili kwa siku. Yani labda mfano alikuwa akisali dhuhur na alasir na sala zingine alikuwa akizipuuzia. Ndugu yangu katika imani, hakika wamefaulu wale ambao sala zao wamezihifadhi. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni darasa kwetu sisi kutufunza kusali sala tano. Hata wale ambao hawasali kisha wakafunga na wapanasaha, hakikatan somo zao ni kazi bure, kwa sababu Uislamu umejengwa na nguzo tano, na nguzo kubwa ambayo imeshika Uislamu ni sala tano, na tofauti yetu sisi na wale ambao si Waislamu ni sala. Namuomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na rehema zake tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kusimamisha sala tano, ili tuwe miongoni katika wale ambao wamefaulu. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.